Mimi naitwa Pastor Lucy Wilson.
Mtoto wangu Kristo.
Kama alivyosema, mimi ni kiongozi wa chama cha muziki wa Injili Tanzania.
Hili neno la msamaha ni neno ambalo ni la kimungu na ni tabia ya Mungu.
Mimi ni katibu mkuu, na nashukuru Mungu kwamba leo tumefika mahali hapa kwa ajili ya kumtembelea mtumishi wa Mungu Bahati Bukuku, kwa sababu yeye ni mwanamuziki wa Injili Tanzania.
Zipo sehemu ambazo tumejifungia sisi wenyewe kwa sababu ya kutuachilia. Amen. Zipo sehemu ambazo tumejifungia sisi wenyewe kwa kutufanyaje? Kutuachilia. Lakini nikimtazama yule ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa imani yetu, nikimtazama huyu Yesu, nikakumbuka ile siku ya kwanza alipofika hekaluni, akasimama kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, akajitambulisha yeye ni nani.
Ni nani asiyejua? Watu wote wanafahamu kwamba Bahati amerindima kama mwimbaji mwenye nguvu. Uimbaji wake umefika mbali, umevuka bara la Afrika, umeenda mpaka Marekani, kila mahali watu wanamfahamu Bahati Bukuku.
Kuna watu ambao walishika mawe wakamtupia, lakini Yesu anatufundisha tunapopita katika hali, tunapokutana na watu wa namna hayo, pita katikati, nenda zako, lakini usisahau wewe ni nani.
Sasa kitendo cha kutoka kwenye utukufu huo na kuingia kwenye utukufu mwingine wa kuwa mchungaji, sisi kama waimbaji wa Injili tuliona kwamba inabidi tumpongeze kwa kufika hapa kuja kuweka joto la kumsifu Bwana.
Amen. Alipokuwa pale msalabani, kuna yule ambaye alisulubiwa upande fulani fulani, akawa anamdhihaki Yesu kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jikomboe, usikomboe na sisi.
Mimi vile vile pamoja na kuwa ni mchungaji na katibu mkuu wa chama cha muziki, lakini ninayo timu ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wamechanganyika.
Amen. Lakini Yesu hakujibu, alikaa kimya.
Wako wengine wanaitwa underground, wengine wanajiita sijui masuperstar sijui, lakini wamejiunga pamoja.
Amen. Tujifunze katika safari yetu kujibu vile ambavyo vinastahili kujibiwa. Amen. Kuna watu watakuchokoza, lakini jibu kile ambacho wanastahili kujibiwa.
Lengo letu ni moja, tunaenda kwenye makanisa na kupeleka sifa mbele za Bwana.
Amen. Kuwa na hekima ya kujua ni nini unapaswa kujibu.
Haya ni maono. Maono haya alinipatia Mungu. Nilikwenda mahali nikakuta nguvu za Mungu zimeshuka na utukufu wa Mungu ulikuwa umeshuka, kwa sababu alikuwepo mtu mgonjwa akaombewa akapona pale pale.
Katika neno hili la msamaha, alipokuwa pale msalabani, Yesu alipitia changamoto. Hakuna mtu ambaye amepitia changamoto kama alizopitia Yesu. Amen. Tumekumbushwa leo tukubali kukaa kwenye shida zetu.
Nilipomuuliza Mungu mambo kama haya yanapofanyika tufanyeje, Mungu aliniambia waite waimbaji, waambie njoni tumpe raha mfalme wa wafalme.
Kuna saa unaweza ukarudishwa chekechea ukaambiwa uvae kaptula na na zile socks, lakini kaa kwa sababu Mungu anataka kukuinua.
Sasa ndio hapo nikapata maono ya kuwa na timu ambayo inaitwa TRM, Tumpe Raha Mfalme.
Amen. Kuna saa unaweza ukaambiwa uvae sketi ya marinda, vaa.
Kwa hivyo leo tulikuja hapa kama tumpe raha mfalme, na kweli tumempa raha mfalme.
Yesu anataka kukuinua kwa sababu yeye mwenyewe alienda mpaka zero, lakini alijua kabisa utukufu wa mwisho ni utukufu wa namna gani.
Labda lengo kubwa la kuanzisha hii timu ni nini?
Amen. Hatimaye hata akakabidhiwa zile funguo.
Lengo kubwa ni kwamba watu wamezoea kuona waimbaji wa nyimbo za Injili wakiwa wanafanya biashara kwa habari ya mziki wa Injili ambao Mungu ametupa kama karama ya Roho.
Yeye ndio mwenye funguo za kufunga, hapana afunguaye, za kufungua, hapana afunguaye. Amen. Na alipokuwa anakaribia kukata roho akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo.
Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure.
Enyi nawe usiposamehe, usiposamehe unaumisi utukufu wako.
Sisi tumekuja hapa kuimba, hatukuja kufuata pesa, tumekuja kumwimbia Mungu.
Amen. Usiposamehe.
Siku hizi imekuwa wakati mwingine sio huduma, ni biashara.
Biashara kivipi?
Kuna mtu mwingine anaweka dau.
Dau gani?
Kwa mfano unaalikwa Edison mahali fulani, kanisa fulani.
Nikuulize kitu fulani. Kuna mtu ambaye hapendi hela katika dunia?
No, lakini vipi lile andiko linalosema mmepewa bure?
Unaijua Biblia vizuri?
I know.
Unavyoambiwa kwamba mmepewa bure, toeni bure, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba usilenge biashara, ila ngoja nisikilize nikwambie.
Biashara kivipi?
Yaani ni huduma umepewa. Unavyoenda mahali usiweke dau, bali nenda kihuduma, alafu wewe muite Mungu, mwambie Mungu hii ni huduma. Kama Mungu amekuita, yeye ndo atajua namna atakavyokuhudumia.
Atakutumia kivipi? Kwa maana kwamba hautapewa hela au?
Utapewa, lakini sio kwa kuweka dau.
Sikiliza nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Hivi vitu vinakaa kisiasa. Kuna baadhi ya watumishi ambao hawapendi kuona waimbaji wafanikiwe. Mimi ni mwimbaji wa Injili, lakini kuna maeneo utakuta mtu anakupigia simu anakualika, Edison, utaratibu wako ni nini? Na tumeumizwa sana. Unaweza kupigiwa simu. Niliwahi kwenda Kenya mimi, nilialikwa, bwana njoo tutakusafirisha, hebu chukua nauli zako njoo uje. Nikatumika. Kumbuka nina watoto, hawa watoto wanataka wasome, na sina professional, sijaajiriwa serikalini. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pa mwenye nacho. Unatakiwa uishi kwa kipawa chako. Hicho kipawa unaishije? Kuna watu watabarikiwa na kitu unachokifanya. Unahitaji hela uende studio, unahitaji hela utengeneze video nzuri, unahitaji hela ujenge nyumba, unahitaji hela ujenge na kanisa, unahitaji hela watumishi wa Mungu waweze kumudu mahitaji yao ya kila siku. Kwa huwezi ukamtenga mwimbaji na pesa. Kuna siasa inatumika juu ya waimbaji kwamba waimbaji sasa hivi imekuwa biashara. Sio biashara. Waimbaji kuimba ni sehemu ya kumfanya mwimbaji aishi, kama vile mchungaji anaweza akapewa fungu la 10, zile ni hela na anatakiwa kuishi. Ndivyo mwimbaji anatakiwa kuwa hivyo. Kwa sio biashara. Huwezi ukaimba mwimbaji kusema mimi nimeitwa kuimba kwa sihitaji hela. Kuna kitu kama hicho. Huwezi ukakimbia hela. Hela unakimbiaje? Pesa, Biblia inasema ni ufunguo wa mahitaji. Sawa? Chochote unachokifanya lazima pesa ihusike. Kwa usimtenge mwimbaji na pesa.
Umeona?
Hatujamtenga ila tulilenga kwamba
No, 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 kuna siasa. Kwa sababu kuna watu ambao hawapendi kuona mwimbaji anapewa hela. Inawezekana kuna mazingira ya watu fulani. Umeona? Mimi sio mtu wa hivyo, lakini nahitaji hela ili niweze kurekodi nyimbo, kufanya video.
Kwa hivyo tunataka tuwafundishe jamii ya Watanzania kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili anaweza akaenda mahali kwenye madhabahu akamwimbia Mungu na akaondoka, asidai madai yoyote ya kifedha. Ndio.
Pengine labda kwa wale wanamuziki au waimbaji wa nyimbo za Injili wanaokutazama sasa hivi ambao labda ndo nasema ni underground au wanataka kuingia kwenye huduma hii, pengine wanakwamishwa na vikwazo fulani fulani, hivyo unawaambiaje kama katibu?
Ya, kwanza kabisa ningependa kusema kuna vitu viwili. Nawakaribisha waimbaji wa nyimbo za Injili popote pale walipo wajiunge na Chama cha Muziki wa Injili, kwa sababu Chama cha Muziki wa Injili sasa hivi kina fursa mbalimbali. Kuna fursa ya bima ya afya, unapewa bima ya afya ambayo unailipia shilingi 100,000 tu. Ukilipa 100,000 unapata kadi yako ambayo unatibiwa hospitali za standard mbalimbali, hadi TMJ, hospitali kubwa sana, hadi Muhimbili na sehemu zingine nyingi tu zenye hadhi. Kwa hiyo 100,000 yako unatibiwa matibabu mwaka mzima. Kwa hivyo nawakaribisha. Alafu mwaka huu mapema Waziri Mkuu alikuwa amewaita viongozi wa mashirikisho ya sanaa na kuwapatia nafasi ya kwenda nchini Ujerumani kwenda kuongea na wadau watakaokuja hapa Tanzania kuja kujenga nyumba za gharama nafuu, na hizo nyumba zitakapokuwa zimemalizika watakopeshwa watu wanaofanya sanaa ya mziki. Kwa hivyo nataka kusema hivi, hizo fursa kama wewe hujaja kujiunga na sisi, atapewa mtu mwingine. Naomba mje tujiunge pamoja. Na lakini kwa habari ya TRM tunakaribisha watu yani bila idadi. Watu waje wajiunge kadri wanavyoweza. Hatutakuwa na mtindo wa kuja kanisa moja kama hivi. Tutakuwa tunagawana kama watu labda watano waende kanisa fulani, watano waende kanisa fulani, kwa sababu kuna wachungaji ambao wanachunga katika madhabahu za kweli, madhabahu za Mungu, lakini hawana hata shilingi 10,000 ya kumpa mwimbaji. Kwa hivyo sisi lengo letu tunataka tukawaongezee moto wa Roho Mtakatifu kwa kupeleka uimbaji wenye kumsifu Mungu.
Chama hiki kimeanzwa lini? Kimeanzishwa lini?
Wakati Paulo
Chama cha Muziki wa Injili Tanzania kilianza tangu mwaka 2001, 2011. Lakini hii Tumpe Raha Mfalme imeanza kama miezi mitatu minne iliyopita. Hatuna muda mrefu sana.
Kipindi mnaanza ilikuwa na idadi ya watu wangapi na mpaka sasa hivi na idadi ya watu wangapi?
Hii Tumpe Raha Mfalme tulikuwa kama watu 6 hivi, lakini sasa tunao karibu 15.
ndivyo.
Bado hatujaenda sana, lakini nawakaribisha watu wanaotaka kumwimbia Mungu, wanakaribishwa sana, kwa sababu mimi ninayezungumza hapa mbele yenu, mtu anaweza ukaniona wa kawaida, lakini kusema kweli ninao mzigo wa kuwafanya waimbaji waweze kung'aa.
Aha. Basi karibu mtumishi wa Mungu, wakati unaendelea, Paulo atakuwa anajiandaa hapa.
Nina mwaliko hapa nilipo kwenda nchini Zimbabwe. Ilikuwa saizi ningeletewa barua za mwaliko, lakini corona ikasababisha tumechelewa kupata mwaliko. Lakini nina mwaliko wa kwenda Uganda, Zambia. Mwishoni mwa mwaka nina mkutano Israel, Jerusalem. Naandaa sasa hivi kuna timu naiandaa kwenda Israel. Kwa hivyo watakapokuja kujiunga, tutakuwa tunagawana tu. Nyinyi mnakwenda Uganda, nyinyi mnakwenda Zambia, kuna mwaliko mwingine Nairobi. Kwa hivyo nawakaribisha.
Amen. Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Jina naitwa Mariam Kilienyi, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania.
Akatupwa akamezwa na samaki, akarudi siku ya ngapi?
Naishi Dar es Salaam.
Ya tatu, akamtema. Sasa basi, mimi hapa ningepotea siku 3, nikarudi nyumbani kwa mke wangu siku
Mimi nimeimba albamu, nimeimba Hakimu wa Haki na albamu moja mpaka sasa yenye nyimbo 5. Yeah.
Na safari ya Injili ulianzia wapi toka umeanza kuimba mpaka sasa hivi una muda gani?
hizi 3, alafu nikamwambia mimi nilitupwa, samaki akanimeza
Nina miaka miwili mpaka sasa. Huu mwaka wa pili.
siku 3 kwa sababu nilikataa maagizo ya Bwana.
Yaani ulianza lini kuimba rasmi na kuingia studio?
Nilianza mwaka 2018 mwishoni
Angeniangalia hivi
kwa njia ya audio, wimbo mmoja ambao ulikuwa unaitwa Hakimu wa Haki. Mwaka 2019 Mungu akanipa neema nikaimba wimbo unaitwa Agano Langu na zingine 3 zikafuata.
hivi, unaona mimi mjinga eh? Alafu ghafla simu yako inaita, unasikia?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwaka 2020 na album moja yenye nyimbo 5.
Pokea simu ya samaki sasa.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Ah, okay. Kwa hiyo ulikuwa unatoa single single.
Samaki ashakupigia, usiupokee. Bwana Yesu asifiwe.
Ya, nilikuwa natoa moja moja.
Mungu atusaidie tuwe matajiri, maana ukiwa tajiri Ukiwa juu ya
Na mwitikio labda upoje kwenye hii albamu yako ambayo umeitoa sasa?
Namshukuru Mungu, ni nyimbo ambayo kwa sababu nimeziachia mpaka sasa nyimbo mbili tu, Agano Langu na Hakimu Wake.
ghorofa unaona mandhari ya biashara, lakini ukiwa maskini, ukiwa juu ya ghorofa unamwambia mwenzio, ukijirusha hapa shilingi ngapi unaruka?
Katika hizo nyimbo namshukuru Mungu, mwitikio ni mkubwa, watu wamepokea kwa namna tofauti, wengine wameokoka, wamefunguliwa.
Shilingi ngapi hapa ujirushe? Bwana asifiwe sana. Nimkaribishe.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Naitwa Debora Kianga, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika na dunia nzima. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nina albamu ya kwanza ambayo iko sokoni. Ukitafuta Kenya utaipata, Tanzania nzima utaipata.
Na huduma ya Injili wewe ulianza lini?
Huduma ya Injili nimeanza muda mrefu sana sana sana, kitambo kabisa. Lakini kukubalika, nimeimba muda mrefu sana, lakini kukubalika nina kama miaka miwili tu nilivyotoa albamu yangu ambayo inaitwa Tunalindwa na Yesu, ndio nikakubalika, nikapata kibali.
Unahisi changamoto zilikuwa nini kwenye albamu ya kwanza mpaka ikafika ya pili labda?
Nahisi labda sikukuwa nafanya vizuri, labda ama ulikuwa haujakuwa muda wa Mungu, niseme hivyo, maana nilikuwa sielewi. Unapeleka kazi kwenye wasambazaji wanakataa, unashangaa ni nini, nimefeli wapi? Kwa hiyo nilivyoshindwa nikamwendea Bahati Bukuku. Nilivyoendea mtumishi wa Mungu Bahati Bukuku akaniambiaje? Nikamwambia mbona mimi ninaimba, nikifika kanisani naimba watu wanafurahi sana, lakini mbona kazi nimeipeleka sokoni imekataliwa? Akaniambiaje kitu kimoja ambacho kilinisaidia, akaniambiaje, kuimba kanisani, kukubalika kanisani sio kukubalika sokoni. Nikastuka, nikasema kwa nini? Akaniambia wewe unafanyia wapi? Labda umeenda kwenye studio ambazo ziko za vicho, studio ambazo hazieleweki. Nikamwambia sasa inakuaje? Nikamwambia producer mzuri ni nani? Akaniambia nenda kwa Ike. Nilivyoenda kwa Ike, nilienda mwenyewe sikufanyikiwa. Nikakosa nifanyeje, nikaenda kwa mchungaji Mwaitege. Nikamwambia baba, nimeshindwa kabla hajakuwa mchungaji. Sasa nitafanyaje? Kila nikienda imba sielewi. Mwaitege mchungaji akaniambia imba kwanza kidogo, hebu nikusikilize. Alivyonisikiliza mchungaji Boni Mwaitege ndo akanisaidia sana, akaniambia mbona wewe una uwezo mkubwa wa kuimba sana, yani una uwezo wa kuimba kama vile Kibalonza, lakini nilikuwa nachanganya maneno, nachanganya yani, ndo akaniambia hivi. Akanisimamia, nikaenda studio, akanisimamia. Alivyonisimamia nikatoa wimbo, nikatoa albamu, ikakubalika.
Na kwa hiyo albamu yako hii sasa hivi iko sokoni?
Yes, albamu yangu ya kwanza iko sokoni. Sasa hii ule wimbo ambao nimeimba leo sijaona mwingine, ndo wimbo ambao unabeba albamu yangu ya pili.
Una malaria, una kifafa, unasumbuliwa na pepo la uzinzi, alafu bado na corona virus ingie.
Ninaitwa Tina Mzava, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nyumbani Tanzania.
Yaani hapo hata daktari akikupima hawezi
Amen.
Unawezaje kuzungumzia mziki wa Injili?
kukuta COVID-19, atapata COVID-99.
Kwa mimi kwa ninavyofikiria, ninaona kama ni huduma ambayo Mungu ametupatia watu ili kumtangaza Yesu, na pia watu wamjue Kristo kupitia huduma hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Just imagine. Na pia hapo hapo kwenye corona mliona mpaka serikali ikasema gari zote inabidi ziwe level 6. Sasa just imagine kwa maisha yetu watu wa Mbagala, Buza, ili labda tuenee level 6, labda zing'olewe siti zote, alafu yawekwe mabenchi.
Una albamu ngapi mpaka sasa hivi?
Just imagine.
DVD moja, lakini sasa hivi naandaa ya pili ambayo naizindua mwezi wa 12.
Na pia mama yetu hapa ameongea kuhusu swala la msamaha. Ni jambo zuri, lakini usiitumie vibaya. Useme afu Robert namtumia message juzi nikajikuta kama namkaushia.
Kwa hiyo itakuwa albamu ya pili, ndio niko kwenye maandalizi ya mwishoni.
DVD ya kwanza iliendaje soko?
Nikienda ngoja nimwambie nimekusamehe.
Kwa maana ya watu waliipokeaje?
Usitumie kwenye uzinzi. Tumia msamaha, samehe, lakini endelea kukaa kwenye mstari.
Ninashukuru Mungu, DVD ya kwanza imeenda vizuri na mpaka leo bado nauza.
Na pia napenda kuzungumzia kitu cha mwisho, watu wenye hawana hofu ya Mungu.
Kwa hiyo nashukuru Mungu haijanitesa sana. Nikienda nikiimba mtu anakuambia naomba CD.
Unamfuata dada, yani unamsimamisha dada samani.
Kwa hiyo nauza mkononi.
Yani amegeuka tu amekuangalia, amekuona umeshalipiga, alafu akafanya hivi.
Yaani sijapeleka kwa msambazaji. Msambazaji ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nauza mwenyewe mkononi.
Anakuangalia chini.
Na wimbo uliobeba album kwenye DVD yako hiyo ya kwanza unaitwaje?
Yule mchungaji wa lile kanisa alihamishwa akaletwa mwingine.
Unaitwa Yesu anarudisha heshima.
Sasa wakati anatambulishwa, kuna mama mmoja alikuwa analia sana, lia sana.
Yesu anarudisha heshima.
Kwa nini huo wimbo ulikuwa unamaanisha nini?
Ibada ilipoisha, mama yangu akamfuata, nini akwete? Akamuuliza, ulikuwa unalia nini mpendwa?
Au ulibeba message gani? Labda kuna kitu Mungu alikiweka kwenye maisha yako kikarudisha heshima yako, au ulimkusudia mtu fulani?
Au umeguswa na utambulisho wa mtumishi? Akasema hapana, kilichokuwa kinanifanya nilie, nilikuwa nikiangalia zile ndevu za yule mtumishi, nikawa nazifananisha na ndevu za mpenzi wangu aliyekufa.
Hapana, kwanza nilikusudia maisha yangu. Ushuhuda wimbo wangu, nilikaa kwenye uchumba kwa muda mrefu, miaka 6.
Watu hawana hofu ya Mungu. Na hapo hapo, just imagine, mwingine wakati wa kusifu anasinzia.
Kwa hiyo nilijiimbia mwenyewe. Lakini katika ule uchumba miaka 6, Mungu yule yule akamfanya kuwa mume wangu, mpaka leo niko naye.
Yaani anasinzia, mwingine amepakata kitambo kana anasubiri pension.
Sasa hongera sana.
Asante.
Lakini sasa ukitaka hapo ndio mtu anasema kanisa kama
Heshima yako iliyopotea, heshima yako iliyoibiwa,
Huyu Yesu anaweza kuirudisha. Barikiwe sana.
Kwa majina naitwa Sister Amani, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Historia yako ya uimbaji imeanzia wapi?
Historia yangu ya uimbaji imeanza toka nikiwa mdogo. Nilianza katika Sunday school, nikawa kwenye kwaya, nikawa mwalimu wa kwaya na baadaye nikaanza kuimba kama mwimbaji binafsi. Namshukuru Mungu.
Na labda kwenye familia yenu ni nani mwingine mwimbaji tofauti na wewe?
Kwenye familia yetu hakuna mwimbaji, lakini baba ameniambia kwamba aliwahi kuwa mwimbaji babangu kwenye kwaya za enzi yao. Mimi, lakini kwa sasa mimi tu ndo mwimbaji.
Hizo albamu 4 zote ambazo umetoa, ni ipi ambayo unaona ili hit sana kwa watu, ilileta mwitikio sana kwa watu?
Katika albamu zote nne ambayo niliona kama imehiti ama imesogea na imenisogeza ni albamu ya tatu ambayo inaitwa Pigania Haki Yako, inasambazwa na Umoja Audiovisual. Hiyo ndo albamu ambayo nimeona kama imenisogeza sehemu. Na hii ambayo ninaitengenezea video ambayo inaitwa Msemaji Wangu wa Mwisho, ndo wimbo nilioimba hata leo, ndo albamu ya nne. Na yenyewe pia namshukuru Mungu, naona kwamba kuna matumaini.
Ni nini matazamio yako?
Matazamio yangu ni makubwa sana. Nategemea kufanya vitu vikubwa katika huduma. Tamani kufikia mataifa, natamani kufikia ulimwengu, maana nasikia kwamba nina kitu ninataka kuambia watu. Nina kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu na singetaka kiishie njiani, natamani kifike mbali kabisa.
Mimi naitwa Edson Mwasabwite. Kama alivyonitambulisha ndugu mtangazaji, wimbo ulionitambulisha ni Kwa Neema na Rehema. Nadhani unaujua. Tumetoka mbali huko, lakini hapa tulipo ni kwa neema tu na rehema. Nashukuru, nimefurahi kuwa na mtangazaji ili tuweze kubadilishana mawili matatu, pengine anaweza akakusaidia kwa utukufu wa Mungu Baba.
Kwa nini ni kwa neema tu? Naamini kuna kitu mpaka ukatunga ule wimbo, kuna mahali.
Unajua nimeshazungumza sana hiki kitu, lakini acha nizungumze tena. Pengine katika kuzungumza kuna wengine ambao hawakupata neema ya kujua kwa nini ni kwa neema. Unajua neema ni kitu ambacho haukustahili. Mimi ninaishi maisha ambayo kibinadamu nisingeishi vile nilivyo. Kwa ni kwa neema tu, kuna mahali Mungu amenitoa mpaka nimefika hapa nilipo. Kwa vigezo na vipimo vya kibinadamu isingekuwa rahisi kwa vile nilivyo. Kwa ni kwa neema tu, ni ushuhuda wa maisha yangu. Nadhani tungekuwa na muda ningeweza kuelezea kwa nini. Yaani ni bonge moja la documentary.
Lakini naweza nikasema Edson wa miaka 10 iliyopita na sasa hivi, nikisema mzungumzie Edson wa miaka hiyo, unaweza kumzungumziaje na sasa hivi?
Tunabadilika. Kwanza sasa hivi naitwa baba, nimeoa, lakini kadiri unavyozidi kuishi na unavyozidi kukutana na changamoto mbalimbali, upeo wa akili yako unafunguka. Kwa kuna mabadiliko, kama vile sura inabadilika, umri unaenda, miaka inaongezeka. Kwa Edson wa sasa hivi ni tofauti na wa miaka 10 iliyopita.
Ni changamoto gani ambazo wanamuziki wa nyimbo za Injili wanazipitia sana?
Ziko nyingi sana. Changamoto kubwa ni kwamba waimbaji wa Injili sasa hivi wengi sana hawaelewi nini wafanye. Sipendagi sana zamani nilikuwa nashangaa kuona wazee wetu walikuwa watumwa, lakini ndio maisha ambayo wanaishi waimbaji wa Injili, kwamba wamekuwa watumwa.
Kwa nini watumwa?
Sasa watumwa kwa sababu gani? Tukae chemba, lakini wamekuwa watumwa ni kwamba vipawa vyao haviwasaidii, hawafaidiki na vipawa vyao. Kuna watu wachache wajanja wanakuja kwa lengo la kukusaidia, lakini wanakuja kwa lengo la kukunyonya, kukufanya usifaidike na kipawa chako. Hii simaanishi wachungaji, hapana. Biashara imebadilika dada sasa hivi, na sasa hivi hakuna kugonga kopi kwa mamu, na kama hakuna kugonga kopi unafaidikaje na kipawa chako? Ni elimu nyingine tena. Sasa waimbaji wengi wa gospel hawajui, na hata kama kuna watu wanajua, lakini wako na chaneli zao ziko na uwezo mdogo sana wa kulipwa.
Pengine hawajapata mtu wa kuwaelimisha.
Usisubiri mtu akukuelimisha, kwa sababu walio na elimu hawakusubiri mtu akukuelimisha. Siku zote unapotafuta mafanikio, Hakuna shule inayomtafuta mtu nyumbani, bali mtu anaitafuta elimu, si ndio? Hakuna elimu inayomtafuta mtu, mtu anaitafuta elimu. Hawana muda wa kutafuta ili wafaidike. Hizi sio zama za kutafuta watu wa kuelimishe, unatafuta watu wa kukuelimisha wewe.
Wewe wakati umeingia kwenye huduma ya uimbaji, wakati umeanza kabisa ile DVD yako, CD yako ya kwanza, labda ni kuna kitu ambacho kilikusukuma kuingia kwenye uimbaji? Ilikuwa ni historia ya labda familia yako kulikuwa na uimbaji, au uligunduaje kwamba una kipaji cha kuimba?
Kwanza, watu wengi wana historia, watu wengi wana mahali wametoka, lakini si wote wanaweza wakaimba. Kitu ambacho mimi kilinisukuma niingie kwenye uimbaji ni kwa sababu nilikuwa na hicho kitu ndani yangu. Kwanza ni kitu ambacho nakipenda, na nilikipenda hata bila kujua kwamba nitapata faida gani. Kwa nilipenda kuimba, nilipenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, na ndio maana niliingia kwenye kuimba. Lakini pia uimbaji ni kitu pekee kinachomfanya mtu kueleza hisia zake na mtazamo wake juu ya kitu fulani. Kwa nilipenda uimbaji, nikapenda. Kwa niliingia kwenye mziki kwa sababu ninapenda kuimba na nina uwezo wa kuimba na nina hicho kipawa ndani yangu.
Huduma yako ya uimbaji imelenga nini?
Huduma yangu ya uimbaji, nadhani kila mwimbaji ndio lengo lake. Ingawa kuna mafanikio, lakini lengo kubwa ni kwamba watu wamjue Mungu, tuhubiri kupitia Injili, kupitia uimbaji. Usisahau kwenda kutembelea kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina la Edson Mwasabwite. Subscribe pale, share, comment. Na huo ni utumishi. Biblia inasema ni ukimkaribia Mungu na Mungu atafanya nini? Atakukaribia wewe. Kwa vile unavyokuwa unakaa unapenda kutembelea kwenye channel na peji za watumishi, ndivyo unavyomkaribia Yesu Kristo na Mungu Baba. Sasa Mungu akikukaribia namna hii, anakuja na baraka, anakuja na faraja, anakuja na kila kitu ambacho kinamzunguka. Kwa mimi ni kushukuru sana. Nina kazi mpya ziko kwenye channel yangu ya YouTube ya Edson Mwasabwite, na sasa hivi ninakwenda kuachia kazi mpya kabisa. Tumefanya collabo, tumefanya nini, na mimi utabarikiwa kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye hii channel ili uendelee kupata update kila kunapoitwa leo. Mungu akubariki sana.
Asante sana.